Kazi ya kutafuta miili ya watu watano wanaohofiwa kufa maji baada ya mtumbwi waliokuwa wakiutumia kuzama ndani ya Ziwa Victoria imesitishwa kwa muda kutokana na hali mbaya ndani ya ziwa, hivyo waokozi kushindwa kuona kutokana na kukosa vifaa. Watu hao wanahofiwa kufariki dunia jana Septemba 15 mwaka 2024 saa 1 usiku wakati wakitoka kijiji cha Mwiruruma wilaya ya Bunda walipokwenda kwenye harusi kwa upande wa bibi harusi. Baada ya sherehe kuisha, ndugu wa bwana harusi walipanda mtumbwi kurudi nyumbani katika kijiji cha Igundu kwa ajili ya maandalizi ya shughuli ya siku ya pili, ambapo pamoja na mambo mengine walipanga kumfuata bibi harusi asubuhi ya leo, lakini mtumbwi huo ulipata ajali takribani kilomita 1.5 kabla ya kufika kijiji Igundu. Akizungumza eneo la tukio Jumatatu Septemba 16 mwaka 2024, Kaimu Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Mara, Agustino Magere, amesema kazi ya kuwatafuta watu hao ilianza leo alfajiri, lakini imeshindikana kutokana na wazamiaji kushindwa kuona ndani ya maji.
Changamoto kama mbili. Moja ni kuwepo na tope jingi katika eneo la uokoaji, lakini kuwa na kiza kingi. Kwa hiyo tunaendelea kupata vifaa ambavyo vitatoka mkoa wa Mwanza kwa wenzetu wazamiaji ili tuweze kuendelea na tukio hili na kuweza kufikia hatua ambayo tutaweza kuwaokoa wenzetu. Kwa hizo ndio changamoto zilizopo katika eneo la. Jitihada za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara zinaendelea na mpaka sasa hizi tunamshukuru Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ametoa kikosi cha uogeleaji na uokoaji kutoka mkoa wa Mwanza askari 7 ikiungana sisi cha mkoa wa Mara askari 8 kuendelea na zoezi hili. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunaomba mtupe subira wakati tunaendelea na shughuli hizi. Na mwisho tu nitoe wito kwa wananchi katika sehemu za usafirishaji, kwa kutozingatia sheria ni kinyume na taratibu za usafirishaji. Kwa hiyo ubebaji wa abiria pasipo kufuata taratibu na kuzidisha abiria, hilo ni kosa. Lakini pia abiria kupanda na kutovaa life jacket, hilo pale pia ni tatizo. Lakini eneo la tatu ni kutumia mitumbwi ambayo sio rasmi.
Nilivyosema kwamba mlipo na mimi nipo. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba chakula kinapatikana na huduma zingine zote zinapatikana. Na bahati nzuri serikali iko pamoja na nyinyi. Asubuhi nimeongea na waziri mkuu, anatoa sana pole sana. Ndugu zangu, waziri mkuu ametoa salamu za pole, anasema serikali iko pamoja na sisi na kila msaada tutakaohitaji serikali itatusaidia. Serikali ya Mama Samia iko imara na mama mwenyewe anahakikisha kwamba tuongee naye jioni na hakikisha kwamba hata msaada mwingine tutapata kutoka kwa mama. Kwa hiyo ndugu zanguni, hatuko sisi peke yetu, serikali iko pamoja na sisi na msaada wowote ambao tutahitaji utapatikana. Kama mnavyoona kuna kiongozi hapa wanaliwa wa uokoaji hapa, yuko hapa kwa ajili ya kuja kutusaidia na wengine bado wanakuja. Kwa hiyo tutafanya kila liwezekanalo miili ya ndugu zetu wote iweze kupatikana. Na ndugu zangu, tutahakikisha kwamba ndugu zetu tunawapata na tunawalaza ili waweze kupumzika. Chochote kitakachotokea, kama kuna mahitaji mimi nipo, lakini vile vile serikali yetu ipo. Asubuhi kumekuwa hapa na mkuu wa wilaya na mimi vile nimeshafika. Kwa hiyo kama kuna tatizo mnaambia ni mimi.
Yani tulikuwa tumeenda kwao na bibi harusi, yani tumeenda kuoa. Siku ya kuleta mwili ambayo ilikuwa ni siku ya leo kumrudia mwili aje nyumbani. Ule mtumbwi, chanzo cha kupasuka kwa kweli kulikuwa na wimbi kubwa. Lile wimbi lilikuwa linachukua mtumbwi inapeleka juu, alafu unarudi tena chini. Kwa hiyo tukasikia kama kitu kinafanya tukasema ni nini? Tukaendelea na safari kama kawaida. Baadaye ndo tukaona maji yakajaa mle kwenye mtumbwi. Kulikuwa na chombo cha kutolea maji, tukachukua kile chombo tukawa tunatoa maji, alafu hata nyingine tukawa tunachukua na mikono tunatolea hivyo hivyo.
Asante.